Okay, makofi kwa Kissa gwa Kissa. Okay, nyie ni bodaboda afisa usafirishaji ambao mnasafirisha kila kitu. Ya abiria mnasafirisha, msafirishi. Mizigo mnasafirisha, msafirishi.
Bado huyu, bado huyu.
Okay, Njombe mambo vipi? Unyama. Okay, niko na wanangu bodaboda afisa usafirishaji hapa.
Sitaki kusikia uchaguzi umepita, kuna bodaboda sijui kaunguzwa moto, sijui kuna bodaboda kakamatwa anafanya uhalifu. Mtafurahi jamani? Tunataka haya yatukute. Kwa hiyo nyinyi mna uongozi wenu, mna vijiwe vyenu, mnapokaa huko kwenye vijiwe, mnapokaa muambizane jamani. Kila chama kimepewa fursa kitoe wagombea, watu wagombee. Kila mtu ana haki ya kuchaguliwa na haki ya kuchagua. Sasa wewe ambaye unajitafutia riziki zako, unapambana kwa ajili ya familia yako, kwa sababu wanasema bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Ni kazi kama kazi zingine. Kwa nini ifike wakati nyinyi mtumike kwa ajili ya maslahi ya watu fulani, alafu utumike vibaya, uharibikiwe, ujiingize kwenye hatari ya kiusalama, ujiingize kwenye matukio ambayo hayafai? Kwa mimi niwaombe sana ndugu zangu, tujiandae tarehe 27 mwezi wa 11. Lakini tunapoongelea uchaguzi, si mmefanya uandikishaji? Yaani zote hizo ndio hatua za nini? Za uchaguzi. Sasa hivi vyama mbalimbali vinachukua fomu, wanajadiliwa kwenye vyama vyao, watapitishwa kwenye vyama vyao. Tarehe 26 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 ni siku ya kuchukua fomu za serikali. Wale ambao wameshachaguliwa na vyama vyao wakagombee. Kwa hiyo kwenye mchakato yote hiyo tuweze kushiriki kwa sababu ni nchi yetu. Baadaye usije kalaumu watu, mimi nataka barabara, nataka shule, lakini mwenyekiti simuelewi. Mwenyekiti mnamjenga leo nyinyi wenyewe, hapo vipi? Nyinyi mko bize na kazi muda wote mnafanya kazi, na kwa kweli sidhani kama kuna mtu hana bodaboda wake. Hamjawahi kusikia huo msemo, bwana mimi nampigia bodaboda wangu? Uongo kweli? Kwa sababu pia kwanza Tanzania ni waaminifu.
Kutumika vibaya ni pale ambapo unatumikishwa pasipo wewe kufanyaje? Kujielewa, yani kushawishiwa kwa namna fulani. Of course kama hivyo kujaziwa mafuta au kupewa hela fulani ili ukafanye jambo fulani kwa matakwa ya yule mtu pasipo kwa akili yako wewe mwenyewe.
Kwa hiyo zoezi la uandikishaji limeshapita. Kilichopo sasa kwenye vituo vile ambavyo tulikuwa tunajiandikisha ni orodha ya wapiga kura waliojiandikisha. Kwa hiyo na imani kubwa pamoja na nyie ambao mpo hapa, majina yapo kule. Kazi inayoendelea pale sasa ni waliojiandikisha kupita kukagua, kujihakikishia kwamba kilichoandikwa pale ni kile ambacho mimi nilisema niandike afisa mwandikishaji. Pamoja na changamoto nyingine, bado kuna fursa ya watu kwenda pale kuona kama hakuna uhalali kilichoandikwa pale. Kuna kipindi cha pingamizi.
Kwa sasa hivi tunasubiri hayo, ndio tuna siku kama 7 hivi kusubiri watu wapite wakague, and then tutafuata swala jingine ambalo linahusu uteuzi, kama alivyoanza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba saa hizi kazi ipo kwenye vyama vya siasa kuteua wagombea kwenye vyama vyao ambao wataingia kwenye nafasi ya halmashauri kama zile nafasi za mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji. Kumbuka kwamba halmashauri yetu sisi ina migawanyiko kwa sehemu mbili, tuna miji na vijiji. Kwa wenzetu waliopo kwenye, tuna kata hizi kama kata tatu. Kata ya Mahongole, Kitandililo na Utengule ni kata ambayo iko upande wa vijiji. Kwa hizo kata ndio maana tunatamka neno vitongoji. Lakini kwenye mji hapa hatuna vitongoji. Hapa tuna mtaa. Kutoka pale kwenye nafasi ile ambayo wanachukua zile fomu, kuna jambo linafuata la mpiga kura. Tunasema baada ya hapo kuna shughuli nyingine zitaendelea. Tutafuata kampeni mbalimbali, watafanya kampeni zitaendelea kwenye maeneo mbalimbali, ratiba watazitoa zile ratiba zitapokelewa na msimamizi wa uchaguzi. Akishaleta tutakonsult pamoja kwamba huyu mwenye chama hiki atafanya kampeni tarehe fulani mpaka mahali fulani, huyu mwenye chama hiki atafanya tarehe fulani mpaka tarehe mahali fulani. Baada ya kupata ile ratiba tunamwasilisha kwa OCD. OCD yeye kazi yake kwa ajili ya usalama, ajue ratiba hii, huyu anaenda wapi na anaenda wapi, na vyombo vyake vya usalama vikae kwa mpango upi, ili usalama uwepo katika shughuli zetu za kampeni. Baada ya kampeni kukamilika, tunakuja kwenye zoezi la uchaguzi ile siku ya tarehe 27 mwezi wa 11. Tukumbuke ndugu zanguni, tuna vituo 121 kwenye halmashauri yetu ambavyo vitashiriki katika kusimamia zoezi zima la uchaguzi. Sasa sisi kwa nafasi yetu tukumbuke kwamba yapo masharti ambayo yanahitaji yule anaenda kupiga kura. Nitasoma sifa zake hapa. Akishamaliza shughuli yake ya kupiga kura, anatakiwa aondoke kwenye kile kituo, akae umbali wa mita 200 au aelekee nyumbani, ndio kanuni baada ya kupiga kura, ili kuwapa fursa na wengine waendelee na shughuli ya kupiga kura. Ingine inasema mpiga kura anapokwenda pale asiwe na viashiria vyovyote vya ushawishi, kwa maana hata vazi. Usivae vazi ambalo linaloashiria chama fulani ndio uende ukapiga. Hiyo ni maeneo ambayo hayaruhusiwi. Vaa nguo yako ya kawaida, nenda pale piga kura, ondoka, nenda kafanya shughuli zako.